Chama
Mechi na Al Hilal Chama aliingia saa muda gani?
Aliingia dakika kama 70 au 1-0.
Tulikuwa tunaongoza ngapi? Ni aina matokeo, kwani hawa wamekuja kufuata nini hapa? Wamekuja kufuata nini hapa?
Sasa kwa wewe kitu gani kimekuangusha siku leo?
Ni mchezo, ni matokeo, tumepata matokeo hayo tunastahili. Hii Yanga ambayo unasema kocha hafai, hii Yanga ndio imeshinda mbele ya Al Hilal.
Kidude kizito hichi kijamaa kimeharibika.
Hii Yanga wachezaji walioingia ni wachache sana.
Prema fresh kabisa.
Hii Yanga ndio imefika finali.
Kwa hiyo ile gusi achia tena robo finali imekwisha siku leo.
Sawa, tutakutana msimu kwenye ligi kuu na tutakutana pia msimu ujao kwenye mashindano ya CAF. Tuna uwezo wa kushinda kikosi tunacho, wachezaji unaona ni wazuri, tunasajili. Kocha ndo kwanza bado yupo, wachezaji watakuwa kwenye mfumo wake, watapiki vizuri, tutaenda mbele.
Sasa mimi nataka tuzungumzie swala la Dube. Shida nini sasa hivi Dube ashindi?
Wapo mastrika wengi sana ulimwenguni blaza, si ndio? Ni nyakati tu pia kwenye michezo. Ziko nyakati nyingi. Kwani nanili Grealish ana muda gani kwenye ligi hajafunga kabla ya kufunga goli la penalty juzi? Alikuwa na mwaka mmoja na siku kadhaa hajafunga. Dube kwani mara mwisho amefunga lini blaza? Ni aina tu ya matokeo bana blaza. Ndio mpira ulivyo. Hata wamekuja kupata sare, wameipata, basi inshallah tutakutana msimu ujao na tutakutana kwenye ligi.
Sawa, leo mpira umekataa kwa upande wetu. Kwa nini useme kocha aondoke? Wewe unamlipa mshahara pekee.
Lengo la mpira ni matokeo yawe positive.
Ni matokeo hayo mazuri.
Mashabiki wanakuja uwanjani hawatarajii matokeo negative.
Lakini mpira ndio uko hivyo. Kama mpira kila tukio ukienda upate goli, manake mechi ingekuonyesha magoli 50. Makosa ndio yanayofanya mpira ufanyeje? Uwe hivyo na matokeo yake.
Na kutokana na matokeo haya sasa ambayo mmeyapata, labda ushauri wako nini kwa klabu ya Young Africans?
Kwa klabu yangu, tukae chini tujipange upya. Mashindano ndio yashakwisha. Tukae chini tujipange, mwakani tuanze vizuri.
Changamoto ambayo iona mpaka leo Young Africans kushindwa kupata bao dhidi ya MC Alger.
Changamoto niona wametuzidi. Wenzetu wametuzidi. Wenzetu kiwango chao kikubwa wametuzidi, wametufunga kwao 2-2. Huku wamekuja wametoa sare. Mwaka jana si uliona kilichotokea? Walitufunga hapa goli moja. Walienda kwao tukapata moja, wakatutoa tena. Wale wana bahati na sisi kwenye matokeo. Huo ndio
Mechi ya leo imeamuliwa na bahati au imeamuliwa na quality?
matokeo. Si walipata matokeo goli 2-2. Leo sio wamekuja wamepata bila bila. Na wao ndio watakuwa kwamba mmoja akishinda, yani ndio wanafunzi. Wao wakipata sare wanafunzi. Sisi tumeshindwa kushinda.
Kwa hiyo tuseme kalkuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Wao wamepita. Yes, kalkuleta zimeshindwa kufanya kazi.
Kwa upande wako matokeo yako fair?
Sio kidogo sana. Si mpira. Yanga si unanifurahisha kila siku. Umeona tatu hii? Kwa sababu timu yangu inanifurahisha. Umeona hii? Hii mji mzima ni Yanga. Siku nikifurahi na furahi, siku nikikasirika naondoka taratibu naenda kulala. Sio umeelewa?
Kwa hiyo kwa kumalizia tuseme kwamba leo hakukuwa na changamoto kwa upande mwingine wote isipokuwa ni mpira umekataa kwa klabu ya Yanga.
Changamoto haikuwepo kwenye Yanga, kilichotokea sisi tumeshindwa kupata matokeo.
Shukrani sana.